Majaribio ya mafanikio ya kombora la Oreshnik mwezi uliopita yaliwakilisha jibu la Urusi kwa Marekani kupeleka roketi zake za masafa ya kati kwenda Ulaya. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Mfumo wa makombora ya masafa ya kati ambayo yanaweza kubeba vichwa vingi vya kivita vikiwemo vile vya nyuklia ilitumika kwa mara ya kwanza tarehe 21 Novemba iliposhambulia kituo cha kijeshi cha Ukraine cha Yuzhmash katika mji wa Dnipro. Akizungumzia shambulio hilo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema vichwa vya kivita vya Oreshnik vinasafiri kwa kasi mara 10 ya sauti na haviwezi kuzuiliwa na ulinzi wowote wa anga uliopo. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya Urusi siku ya Jumapili, Lavrov alidokeza kwamba kufuatilia kujiondoa kwa Marekani kwa upande mmoja kutoka kwa mkataba wa vikosi vya nyuklia vya masafa ya kati mwaka 2019, Moscow imeendelea kutii mipaka muhimu iliyowekwa na makubaliano ya zama za vita baridi. Hata hivyo, leo ni wazi kwa mfano, usitishaji wetu uliojiwekea juu ya kutumwa kwa makombora ya masafa ya kati na masafa mafupi hauwezekani kivitendo na tutalazimika kuuacha, waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi alisema. Lavrov alishutumu Washington kwa kupuuza maombi ya Moscow na Beijing kutopeleka darasa hili la roketi nje ya nchi. Kwa kuzingatia hili, Urusi imelazimika kujibu na jaribio la hivi majuzi la mfumo mpya zaidi wa kiwango cha kati wa Oreshnik uliofanywa chini ya hali ya mapigano, ikionyesha kwa uthabiti uwezo wao wa azimio la kuchukua hatua za fidia. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi, ameeleza kwa mapana. Kulingana na waziri huyo, kutokana na sera ya uharibifu wa Marekani, misingi ya uthabiti wa kimkakati imetikiswa kwa kiasi kikubwa na katika baadhi ya maeneo kuharibiwa. Lavrov aliongeza kuwa kwa kuzingatia misimamo ya Washington ya kupinga sana Urusi, kwa sasa Moscow haina nia ya kushiriki tena katika mazungumzo ya udhibiti wa silaha wa Washington hivi karibuni. Afisa huyo alisisitiza kuwa Urusi hata hivyo bado inazingatia mipaka fulani inayoainishwa na makubaliano ya hapo awali. Hata hivyo, Moscow inahifadhi haki ya kukagua mbinu hizi kulingana na matishio yanayoendelea kwa usalama wake wa kitaifa yanayotolewa na Marekani na washirika wa NATO. Siku ya Alhamisi, Rais Putin alisema kwamba wakati Urusi haina mifumo mingi ya Oreshnik, bado haiondoi uwezekano wa kuitumia leo au kesho ikiwa kuna haja. Mkuu huyo wa nchi pia alithibitisha kuwa vitengo kadhaa vitatumwa kwa mshirika wa karibu wa Urusi, Belarus. Mapema mwezi huu, Putin vilevile alisema kwamba maendeleo ya Oreshnik yalikuja kujibu uamuzi wa Marekani wa kuweka makombora yake ya masafa ya kati katika Ulaya Magharibi. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.